Sallallahu wasallam ala nabihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Maneno aliyozungumza Sheikh Fadhil maneno muhimu na mazito. Sisi sote tupo chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanayotuunganisha ni mingi kuliko yale ambayo kwamba tukhtalifiana katika masail ya furu, katika matawi ya dini ya misingi tunakubaliana ni mingi sana. Tunapofika kiwango cha visa kama hivi vya kumwaga mawe, ama moja anasema nimekwenda pande za ndani ndani vijijini huko, nikapata kijiji kina Waislamu kama 150 hivi walislimu kwa pamoja. Alipouliza nani amewasilimisha, akaambiwa shekhe fulani. Akasema nyinyi mpaka mpige shahada upya kwa sababu wewe ni mtu wa bid'a, Uislamu wenu uko sawa. Yani ni visa vya kusikitisha ukisikia. Badili useme alhamdulillah watu wamepata neema ya Uislamu. Wengine nasema afadhali mungebakia katika ukafiri kuliko kuingia katika Uislamu kwa kupitia mtu fulani. Na hili ndilo alilokusudia adui, ili almaddu alislami, ili Uislamu usienee, Uislamu usikithiri, usipanuke, tuwashughulishe wao kwa wao. Taksimu almuqassam wa tajzi'u almujazza, tuwagawanye vikundi vikundi, alafu wawe watashughulishwa na kujibizana na kuradiana na kutupiana maneno. Sisi tuendelee na missionary yetu, sisi tuendelee na kueneza kufri yetu, wao waendelee kuvurugana. Hii ndio khutwa, hii ndio plan ambayo kwamba wameiweka, na sisi tukaingia wazima wazima. Mimi nataka niulize watu wazima walioko hapa katika hii miji ya kwetu huku Afrika Mashariki na Kati, kwani khilafu zimeanza leo? Hakukuwa na Wahindi mahanafi katika hii miji? Hakukuwa na Waarabu wa Omani wa Manga ambao kwamba ni ibadhi katika hii miji? Na sisi kama mashafi katika hii miji, si madhahibu zote zilikuweko? Nenda nchi jirani hapa Bujumbura, Asiatic, utaona kuna msikiti wa Sunni, nyuma yake tu, nyuma yake kuna msikiti wa Istikama. Na watu wakishikana, wakipendana, wazee watakaa kwenye baraza moja wanywe kahawa. Ikifika wakati wa swala, maibadhi wanaingia Istikama kuswali, mashafi wanaingia Sunni kuswali, na watu wameishi kwa amani na kupendana. Hii vurugu ila toka wapi? Kwa nini sisi tutete? Kama khilafu zipo siku nyingi. Kwa nini sasa ndo kukatana? Kwa nini sasa ndo chuki? Kwa nini sasa ndo kutukanana? Sheikh Abdi John atamaliza inshallah.